Mambo vipi? Mimi ni Yoyo. Hivi sasa janga la virusi vya korona linaendelea kuwa tishio kubwa kwa nchi nyingi duniani, na utafiti na uzalishaji wa chanjo dhidi ya virusi hivyo unafuatiliwa sana. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, kuna chanjo 10 duniani zilizoingia kwenye kipindi cha mwisho cha majaribio kwa binadamu. Chanjo 4 ambazo ufanisi wake umethibitishwa na WHO ni kutoka China, na 2 kati ya hizo zimetafitiwa na kutengenezwa na kampuni ya taifa ya dawa ya China Sinopharm. Leo wanadiplomasia kutoka nchi 52 za Afrika na Umoja wa Afrika wanatembelea kampuni hiyo na kujionea shughuli za kutengeneza chanjo katika karakana. Balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki pia ameshiriki kwenye shughuli ya leo.
Polio, now COVID-19. Now my wish would be to see Sinopharm work with Africa's CDC to look for vaccine for the diseases such as malaria, HIV AIDS, tuberculosis.
Kwa kuwa sisi waandishi wa habari haturuhusiwi kuingia kwenye karakana, hivyo nitamsubiri Balozi Kairuki amalize matembezi yake, halafu nitaomba fursa ya kumhoji. Asante sana Mheshimiwa Balozi kwa kunipatia fursa hii ya mahojiano. Na kwanza tuelezea unajisikia vipi baada ya matembezi ya leo?
Tumefurahi kupata fursa ya kutembelea kampuni ya Sinopharm. Wametuonyesha facilities zao za utengenezaji wa chanjo aina mbalimbali. Tumetembelea eneo ambalo wanatengeneza chanjo ya polio ambayo imethibitishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Afya WHO. Tumetembelea eneo la chanjo ya magonjwa mengine ya binadamu. Kwa kweli ni maabara za kisasa kabisa zenye viwango vya kimataifa, na kwa kweli tumejifunza mengi.
Halafu China imeahidi kwamba itaifanya chanjo yake iwe bidhaa ya umma duniani na nchi za Afrika zitakuwa za kwanza kunufaika nayo itakapotolewa. Na msimamo huu wa China una maana gani katika mapambano dhidi ya COVID-19?
China imeonyesha uongozi kwamba imeungana na jumuiya ya kimataifa kutafuta chanjo dhidi ya COVID-19, na wameahidi kwamba wakishaipata hii chanjo ikithibitishwa katika taasisi za hapa China na taasisi za kimataifa, basi itaweza kutolewa sio tu kwa Wachina lakini kwa dunia nzima. Na sisi kama nchi za Afrika tunafarijika sana na hii hatua ya China kwanza kutafuta hii chanjo, mbili kuwa ya kwanza kupata chanjo, tatu kuingia kwenye ule mpango wa dunia wa kuhakikisha kwamba hii chanjo itafikia mataifa mbalimbali duniani.
Hivyo na swali la mwisho ni kwamba kutokana na uongozi wa Rais John Magufuli na juhudi za wananchi, kama unavyosema, Tanzania imedhibiti vizuri maambukizi ya virusi vya korona. Hivyo katika mazingira haya, kama chanjo ina maana gani kwa Tanzania?
Maana ya kwanza, kama nilivyosema, nitakupa mifano halisi. Mwaka huu tunaenda mwezi wa 10 huu, hatujapata mtalii hata mmoja kutoka China. Hii chanjo ikianza kutolewa mwezi Disemba kwa watu wa China, mimi na uhakika mwakani mwezi Februari, wakati wa sherehe za mwaka mpya wa Kichina, tutapata idadi kubwa ya watalii kutoka China. Hiyo ndio maana ya chanjo. Maana yake nyingine ni nini? Sasa hivi tunavyozungumza, kuna wafanyabiashara wa Tanzania mwaka huu mzima hawajaweza kuja China kufanya biashara. Kuna wanafunzi wa Tanzania ambao walirudi Tanzania wakati ule wa mwezi Januari mpaka Machi. Sasa hivi wamekwama Tanzania, hawawezi kurudi kusoma China. Wanasoma masomo yao online na wanapata tabu sana. Maana hii ni kwamba chanjo ikianza, wale wanafunzi watarudi, wafanyabiashara watakuja, watalii kutoka China watakwenda. Maana yake shughuli za uchumi ambazo zilikuwa zimeanza kurudi nyuma zitakwenda mbele, shughuli za kijamii ambazo zimesimama zitarejea tena.